Na chama cha walimu nchini KNUT kimetishia kuwa walimu watasusia kusahihisha mtihani wa kitaifa mwaka huu iwapo baraza la mtihani KNEC halitawalipa pesa ambazo walimu wanadai. Wakizungumza mjini Nandi Hills, walimu hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kitaifa Patrick Munuhe wamesema kuwa walimu waliosahihisha mtihani wa mwaka 2022 hawajalipwa hadi kufikia sasa. Walimu hao wameipa serikali ilani ya wiki mbili tu.
The teachers will not be paid in the next 2 weeks. Those who invigilated the exam in 2022, we are not ready to invigilate any exam this year, 2023. Because these people, it's like wametuzoea.
Don't want to interfere with what we have done as far as recruiting teachers to Kenya National Union of Teachers.
So it is the responsibility of the unions to be able to assist those teachers so that instead of, for example, teachers deserted duty, is not going to duty, instead of us interdicting the teacher, the teacher can be assisted to be rehabilitated so that he can go back to class.